Changamoto zipo kama watu ambao wanakuja, kila mtu ana mambo yake. Mwingine anakuja huyu babake tu kaenda Freemason ndio maana yuko hivi. Mwingine juzi amekuja hapa, nimemwambia baba amesafiri, akasema oh, huyu ameenda kufuata dawa. Unaona, nikamuuliza dawa, we nani umemwona anachuma dawa hapa anatumia? We maji, kumbe wewe ndio una dawa kwa sababu umetoka na maji kwako, yale maji ndio yanabarikiwa hapa. Unaona, sasa mambo kama hayo kiukweli ni changamoto. Mara mwingine yuko Freemason, mara sijui huyu mtoto vipi, mara mrisi wa babu, ni changamoto pia.
Tupo katika kijiji cha Bukama, nyumbani kwa mtoto Eunice, ambayo leo tunazungumza na dada yake ambao ni wakubwa zake. Wanamzungumziaje Eunice baada ya kuanza kutoa matibabu kwa kutumia maji ya baraka? Mimi naitwa Idi Mumba, nyuma ya kamera yupo Oscar Mihayo.
Naitwa Nora Julius Fabian Ogot. Ni mtoto wa pili katika hii familia. Huyu ni mdogo wangu, mimi ni mtoto wa pili. Ila kwanza mimi nilivyopata hii taarifa nilishtuka. Kwanza sikuwa na imani. Mpaka mdogo wangu ameniambia kwa nini, ila dada hana imani na mimi. Kiukweli nilimwambia sijaamini kwa sababu nilikuwa sijamuona na mimi nilikuwa mbali naye.
Mtoto alikuambia kwamba dada haniamini au alimwambia mama kwamba dada haniamini?
Alisema akiwa na mama tukiwa naye, akamwambia mama, mama mbona dada yeye aniamini? Na mimi nikamwambia kiukweli nilikuwa sijakuamini maana nilikuwa sijaona. Mimi napewa taarifa mdogo wako anaombea anasaidia watu. Unaona? Mimi nikasema itawezekanaje ila mimi sijaamini. Nilivyokuja basi katika sala zake kupeleka kusali rozari, sala ambazo zimetuchukua muda mrefu sana sisi kujua. Yeye alikuwa ameshajua. Isitoshe mtoto alikuwa ajui Kijaluo, ajui Kiswahili, lakini sala ambazo anasali, anasali kwa Kiswahili. Ndio kilichonishangaza, nikamwambia hebu sali sala fulani. Ananiambia ndo sala gani? Nikasema hebu sali sala ya malaika mlinzi, akasali akamaliza. Sasa ndio ikawa yawezekana kwa sababu huyu mtoto ni mdogo ajui Kiswahili. Itawezekanaje jambo kama hilo? Halafu kuniambia kuwa mimi sijamwamini. Tena ilinishtusha kweli, kweli, mimi kweli nilikuwa sijamwamini, unaona. Sasa ndo hivyo. Ila nina imani naye kuwa anasaidia.
Labda wewe kujua sala ilikuchukua muda gani
Mimi nimefika darasa la 6 sijajua sala ambazo Eunice sasa hivi anazijua. Imenichukua muda kweli kukariri hata sali rozari, mafungo ya rozari imenichukua muda kweli nikiwa karibia miaka 14 hivi sijajua hizo sala.
ndio ukaja ukazijua?
Ndo nikaja kuzijua, lakini yeye anazijua bila mtu yoyote kumfundisha. Ndo maajabu ambayo mimi kwanza nilishangaa, maana zile sala zimenichukua muda.
Jamii inayozunguka unatoa neno gani kwao?
Mimi nahitaji tu aendelee kupiga maombi zaidi na zaidi kumwombea huyu mtoto, aendelee kuwa na imani yake hiyo zaidi sana sana kwa Mama Bikira Maria, azidi kutusaidia katika jamii yetu iliyotuzunguka, na wale wote ambao wana imani kuwa huyu mtoto anaweza kuwasaidia wawe na imani hiyo hiyo. Maneno yanatoka mara ni mrisi wa babu wa Loliondo. Mimi sijafurahishwa kabisa na tangazo hilo. Sio mrisi wa babu Loliondo, maana hakuna dawa yoyote ambayo inachumwa kutoka kwenye mti kuja kutengeneza dawa. Ni maji yake anabariki, kama jinsi mnavyoona anabariki. Unaenda kufanyia mambo yako ambayo shida ambazo ile kuleta, mwisho wa siku yale matatizo yanaisha. Unaona? Sasa nawaambia watu wote ambao wananiona jamii kiujumla, nawaambia wazidi kuwa na imani hiyo hiyo ambayo imefanya wamefika hapa. Changamoto zipo kama watu ambao wanakuja, kila mtu ana mambo yake. Mwingine anakuja huyu babake tu kaenda Freemason ndio maana yuko hivi. Mwingine juzi amekuja hapa, nimemwambia baba amesafiri, akasema oh, huyu ameenda kufuata dawa. Unaona, nikamuuliza dawa, we nani umemwona anachuma dawa hapa anatumia? We maji, kumbe wewe ndio una dawa kwa sababu umetoka na maji kwako, yale maji ndio yanabarikiwa hapa. Unaona, sasa mambo kama hayo kiukweli ni changamoto. Mara mwingine yuko Freemason, mara sijui huyu mtoto vipi, mara mrisi wa babu, ni changamoto pia. Pia kwa wageni wetu ambao wanakuja wana changamoto mbalimbali.
Labda kwa hizo changamoto sasa kabili vipi?
Hivyo hivyo kimaombi zaidi, unaona. Maana anayekuja sio tumemzoea kwenye familia, ni mgeni kwetu. Inabidi tumzoee kulingana na matatizo alionayo, kukabiliana na matatizo yake.
Okay. Labda ili kuondoa sasa hizo changamoto au kuzipunguza, watu wanaokuja na imani hizo au na mawazo hayo unawaambiaje?
Tunajitahidi sana katika maombi. Na kuongea nao tu vizuri, kumweka sawa, unaona. Kumtoa katika ile imani aliyokuwa nayo na kumweka katika imani iliyopo.
Neno la mwisho ni maombi tu. Naomba Watanzania wale wote ambao wananisikia wajitahidi katika sala.
Shukrani sana.
Asante.
Sasa habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Joyce nani?
Joyce Julius.
Joyce Julius, wewe ni dada yake na Yuni.
Mimi ni dada yake. Ile mara ya kwanza tulikuwa tujui nini kitaendelea. Bado tulikuwa na wasiwasi maana tulikuwa tujui kama ndo miujiza ya Mungu au ndo nini. Sasa hapo bado tulikuwa tuna wasiwasi.
Kwa hiyo kipi ambacho kilikuja kikakuaminisha kabisa?
Sala alivyokuwa hata akienda kanisani anaongoza ibada, yani anasali vizuri. Sasa hapo ndo tukaamini kumbe ni miujiza ya Mungu, sio mambo ya kidunia tena.
Unatoa wito gani kwa jamii inayozunguka pamoja na nyinyi kama familia?
Mimi wito nao nataka kutoa, yani wamwamini sana Mungu kwa kila jambo. Wasifanye kitu kwa kukurupuka. Wamwamini sana Mungu. Na maneno tu ya kuambiwa eti mtu tu sijui amekuaje, kwanza hapana, wawe makini kwanza.
Kwamba muamini Mungu.
Wamwamini Mungu.
Na watu ambao wanakuja kupata matibabu hapa.
Na hata hao watu pia waje tu wakiwa na matumaini watasaidiwa.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.